Referee anawakagua mabondia wote wawili na sasa anawaita katikati ya ulingo kuzungumza nao na kisha pambano hili kuanza rasmi.
Mjilinde wakati wote, mtii amri zangu, cheze mchezo mzuri.
Katika jiji la Green City Mbeya, historia inaandikwa kwa mara ya kwanza, Vitasa ikiwa inafanyika hapa New City Pub, ambapo mabondia wawili hawa ndio ambao wanafungua pazia usiku huu hapa, usiku ambao unawakutanisha bondia Fadhili Majiha dhidi ya Bongani dhidi ya Sabelo Ngebinyana. Lakini wakati huo ni kwenye kuwania mkanda wa WBC Africa. Mimi ni Gilbert Johannes nikiwa hapa na Aidan Mimila, lakini vile vile nipo na bondia wa ngumi za kulipwa Leila Macho. Leo tuko naye hapa, sauti kidogo ambayo itakuwa mororo kuhakikisha kwamba mambo magumu yanakuwa rahisi. Na pambano la kwanza kama hivyo, Benjamin Muchunguzi huyu ambaye ana bukta yake nyeupe, lakini huyu mwingine ambaye unamuona bukta yake na manjonjo mengi na ni rasta, namuita Makaveli Mponji, na ni bondia ambaye anatokea pale kwenye moja kati ya gym maarufu nchini Tanzania, Knuckles. Na jana kwenye upimaji uzito ulikuwa ni mbilinge mbilinge. Aidan Mlimila, kwema?
Yes, na sio bondia ambaye ni mgeni kwa Watanzania wengi, kwa sababu kwa wafuatiliaji wa WWK wa Baba Kitaa Vitasa Plus, huyu bwana tulikuwa naye na nakumbuka alifika hatua ya nusu finali kama sio kufika finali ya ile michuano ambayo kwa sasa tunasubiri hatua ya finali ifanyike. So ni bondia ambaye kwa wafuatiliaji wa Vitasa Plus ya safari hii yuko familia, amekuwa kule, lakini pia ni boxer ambaye kama alivyosema amekuwa akitrain na kocha Lamaja kwa upande wa Knuckles.
Naam. Hakika ni raundi ya kwanza ambayo bado haijawa na mbilinge mbilinge nyingi, na Leila pengine amekaa kimya akawa anausoma mchezo. Kuna chochote ambacho amekingamua mpaka sasa?
Ya kitu nilichokingamua mpaka sasa, Makaveli anaonekana yuko makini sana, yani anaonekana yani ana concentrate na kile anachokifanya.
Haya, naona kwa kiwango jab na mabondia wote wawili si kama wanawekana mbali sana, wanapenda kucheza kwa kuwa karibu. Labda ni katika raundi ya kwanza ambayo inaelezwa katika mchezo wa boxing ama Vitasa, inakuwa ni raundi ya kumsoma mpinzani wako. Je, anapawa kiasi gani? Je, eneo gani au ule mkono gani ambao umekuwa ni silaha kubwa sana kwake? Kwa ni sehemu ambayo inakuwa ni kama unapanga mkakati wako vizuri kuelekea kwenye round inayofuata. Nakumbuka kwamba ni pambano la round sita, na ukiangalia wote bado hujaona ile pengine kasi, kila mmoja anakuwa na umakini kwa namna moja ama nyingine. Aidan.
Yes, ni raundi ya kwanza kama ulivyotangulia kusema ni raundi ambayo kila mmoja anajaribu kuitumia kukusanya taarifa za mwenzake, kutesti pengine power ya mwenzake, lakini pia kung'amua baadhi ya movements au matendo ya mpinzani kwamba akinipiga jab huwa anafuata na nini tena, yaani akipiga jab kama hivyo ana connect kitu gani baada ya hapo.
Mwisho wa round ya kwanza.
So round kama hii ndio inakuonyesha wewe okay, baadhi ya tabia za mpinzani.
Nikukumbushe tu kwamba pambano linaloendelea ni pambano la round. Kumbuka kwamba usiku huu umeletwa kwenu na
Mimi nafikiri kama raundi ya pili kama Benjamin ataweza kuwa makini, kwa sababu yeye anaonekana na power kuliko Makaveli.
Sports, nyingine Family Center, John College of Health Sciences, Right Point Technologies, lakini vile vile tuko nao Kilolo Auto Spares, Kinyerezi Fitness Gym, UBA.
Akiweka umakini kwenye target zake, yani akahakikisha anapopiga, huenda ikampa matokeo mazuri.
Lakini kubwa zaidi ni ile kuwania mkanda wa WBC Africa, ambapo Fadhili Majiha ana kazi ya kutetea mkanda ambao aliuchukua kutoka kwa Bongani Mahlangu, bondia kutoka Afrika Kusini, na huyu pia ambaye atacheza naye hii leo ni bondia kutoka Afrika Kusini, Sabelo Ngebinyana, ambaye si mara ya kwanza kutoka kwenye ardhi ya Tanzania, labda itakuwa mara ya kwanza kutoka kwenye eneo hili la jiji la Mbeya. Nini ambacho kitatokea? Tusubiri na kuona. Makaveli ambaye anajaribu kutumia kama overhand, lakini ukimwangalia pia Benjamin anatafuta gadi ikiwa juu.
Yes.
Wote
Nice left hook.
Makaveli pia anajaribu kutumia right yake, lakini vile vile anajaribu kupeleka combination.
Yeah.
Kama ni kweli kwenye raundi hii ya pili kuna vitu tofauti ambavyo tumeviona.
Yes, nimeona kuna kuchangamka tofauti na round iliyopita ambako wote walikuwa kama slow flan, walikuwa wakitegeana tegeana hivi, lakini hii round unaona kila mmoja anajaribu kuconnect punches, na ni round ambayo pia nimeona mabondia wakijaribu kupiga zaidi at least zaidi ya ngumi mbili.
Na kidogo kitu ambacho kinanishtua pengine mtanisaidia Leila Macho pamoja na Aidan Mlimila.
Naam.
Unajua ukanda huu wa Mbeya ukiangalia leo nyuzi joto zinaenda mpaka 9 wakati mwingine 10 na
Yeah.
Naam.
kwenye eneo hilo kwa kuna hali ya baridi. Wakati mabondia wote wawili ukiangalia wakiwa wanapanda ulingoni, miili yao ni kama ipo kawaida tu, hawajafanya warm up yoyote ya kuchangamsha mwili.
Naam.
Haiwezi kuwa na athari yoyote ile kutokana na mazingira.
Nafikiri wamefanya sababu nilikuwa nao kule nyuma, nilikuwa nawashuhudia wakifanya warm up. Wamefanya warm up ya muda mrefu sana. Yeah, labda pengine hali ya hewa ndio ambayo inaonyesha kama hawajafanya warm up.
Okay.
Labda hivyo, lakini wamefanya warm up. Nilikuwa nawatazama kule nyuma.
Hakika hiyo ni moja kati ya kitu muhimu sana kwenye mazingira kama haya, kwa sababu unatakiwa uingie mwili ukiwa tayari umepokea. Umewahi kucheza kwenye maeneo ambayo yana baridi, Leila?
Yeah. Nimewahi kucheza kipindi nipo amateur, niliwahi kucheza Kigoma. Kigoma naweza nikasema kuna hali ya hewa inaweza ikakaribiana na hii. Msimu wa baridi kunakuwa na baridi sana. Kwa hiyo
Na kitu gani ambacho unaweza kuwashauri pengine wale wengine mabondia ambao wanapanda leo kutokana na hali halisi, kitu gani ambacho kinafanyika?
wafanye warm up ya kutosha kwa sababu kawaida ya baridi inakata upepo. Kawaida baridi inakata upepo. Kwa hiyo wafanye warm up ya kutosha before ya kuja kwenye ring. Itasaidia kumfanya mwili unapata moto.
Haya, acha tuone kwenye round ya pili na kwanza kwa wewe ambao wanafungulia runinga yako, usihisi kama umechelewa. Ndio kwanza pambano la kufungua pengine au kama kukata utepe ama kufungua pazia ndio naanza, na ni Benjamin Muchunguzi huyo mwenye bukta nyeupe ambaye anaenda kwa nguvu zaidi, na ameonekana kwamba yeye akiwa anamfuatilia zaidi Makaveli Mponji na mabondia katika eneo la chini.
Mwisho raundi ya pili ni Benjamin Muchunguzi, na katika blue corner ni
Yeah, kwenye
Ni kama kila mmoja anajaribu bahati yake tu, piga
Makaveli Mponji.
Anamtegea mwenzie.
nikupige.
yes, kwa maana ya footwork sio au?
Yes, footwork ya, yani sijaona ubunifu sana kwenye eneo la chini.
Nafikiri wote pia wana miguu mizito ukiangalia wanapo move na move, yani miguu ni mizito. Hawana ile speed ya ile kasi ya miguu kwenye kutembea kwenye upande wake wa kulia.
Haya, round hiyo ya tatu, round ya tatu kati ya sita ambazo zinaanza.
Yeah.
Tuone je, kutoka kuna hali yoyote ambayo ni tofauti na miili sasa. Bado anaendelea kujiweka katika range ile ya ukaribu zaidi kwa mabondia wote wawili.
Mimi nafikiri Makaveli ni uoga wake kwamba anamhofia mpinzani, lakini kama angekuwa anapiga target anaingia ndani, zile left hook alizosema Aidan kwamba zilikuwa zina madhara, right, kama angekuwa anazipigia ndani lazima zingekuwa na madhara. Anapigia sana ngumi nje.
Na kwa kiwango kikubwa wanasema wakati mwingine unaelezwa kwamba kwenye mchezo wa ngumi kuna kama aina tatu ya ngumi ambazo ni muhimu, lakini wengine wanaenda mbali zaidi, wanakuwa mpaka aina nne ambazo unatakiwa uzitumie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mpaka sasa umeona kwa mabondia wote wawili ni nani hasa ambaye anafuata vile vigezo, pengine kutumia jab, lakini vile vile akijaribu kutumia pengine mkono wake mwingine ama right ama left ambao anakuwa pengine na power. Ni nani ambaye umeona yuko sawa sawa?
Of course Makaveli anaonekana yuko kamtangulia mwenzie hatua moja. Anapiga left hook, anapiga mpakati, anapiga jab, light zinaonekana. Benja anapania. Benja anakania. Kwa hiyo ukishampania mtu lazima utakuwa unatumia power kubwa afu unakosa target. Kwa hiyo Makaveli ni kitendo cha kunyumbulika. Akisema anyumbulike na aondoe hofu ya kumhofia mpinzani, huenda akascore.
Haya, tuone kile ambacho kinafanyika, ingawa mabondia wote ukiangalia mwanzoni kama hii aina ya benchi ambayo wanakuwa wanaenda nayo kama unasukumizia hivi unaisindikiza
Yeah. Unailalia.
Kapiga right afu kaingia naye.
Hiyo tunaita light ya kuilalia.
Unakuwa unailalia.
Amelalia.
Unailalia hiyo.
Lengo ni nini? Kuiongezea uzito au?
Ya, kuiongezea uzito. Yaani light kama hiyo, kama unakuwa umepiga umekanyaga miguu na umepiga kwenye target.
Ah.
Ikifika sehemu husika uamki.
Okay.
Yeah.
Lakini sio kama unaibidi uwe pia na balance nzuri ya miguu yako.
Yeah, inabidi uwe na balance nzuri. Ndio hicho kitu nasema kwamba ukanyage miguu na wakati unapiga unailalia, unahakikisha kwamba yani huteteleki, huyumbi. Ukipiga kwa ufasaha inaleta matokeo mazuri.
Haya, madini hayo kutoka kwa Leila Macho anatueleza kwamba hiyo ngumi ukiambiwa bwana inaitwaje, hiyo anailalia. Ndio kwenye gari na kwamba unaenda nazo zote. Haya, bado simuoni pia kwa kiwango kikubwa sana, sio ni matumizi ya ajabu kiukweli Aidan, pamoja na yote
Na Makaveli anajitahidi kutumia jab kama hiyo unaona.
Yeah, Makaveli anajitahidi.
Makaveli anapiga jab. Ila huyu Muchunguzi amekuwa ni slugger, yani slugger type. Yani ni bondia ambaye hana vitu vingi, hana movement zote. Yani yeye huwa anaitegea tu hiyo ngumi yake moja inasi. Yani ukiangalia anapigana kama hivi, yani ana ngumi yake moja ni kama ameiandaa.
Yeah.
So amekuwa hana vitu vingi sana, ni kama hivyo akimove anaijaribisha hiyo right hand yake.
Mwisho wa round ya tatu, pambano linaendelea
So vitu vingi
Na hiyo
mpambano kona ni Makaveli Mponji, yeye akiwa amevalia cap zake zenye urembo wa Louis V na shoe tights nyeusi iko ndani.
kwenye juu kwenye mikono yake, hana vitu vingi chini, lakini kama kuna ngumi fanya anaitegea hiyo kama hivyo inase Makaveli ashuke chini.
Usiku huu umeandaliwa na sio wengine bali ni Kenon Sports Agency chini ya CEO wake Sadak Kasongo, wakiwa na wadhamini ambao ni Ruby One Pharmacy.
Lakini ukiangalia Makaveli amekuwa active kwenye fight, amekuwa akiscore, amekuwa active zaidi. Yani ukiangalia mikono yake
pengine power yake, na ukizingatia Makaveli ana faida, tunasema ule urefu wa mkono wake, kama akiendelea kuitumia jab vizuri unaweza kumsaidia zaidi, na naona referee anawapa maelekezo
Yeah, hiyo ni principle ya Modesta. Akiona mnacheza mpo slow au mnacheza hamtumii akili, lazima atawasimamisha na atawaonya kwamba onyesheni mchezo, chezeni mchezo mzuri, chezeni boxing.
Kama mkiendelea hivyo hivyo kitu gani kinafuata? Kama maelekezo yanafuata
Anaweza akakata pambano kwa sababu wanaruhusiwa. Kama mnacheza mchezo ambao haueleweki, hamfuati rules za pale kwenye ringi, lazima atakata mchezo.
na hapo anakuwa hauhesabiki au inakuwaje tena, au mshindi anakuwa nani? Na ndio unakuwa ambao limeisha, hakuna kama ikitokea kama hivyo, kwa mujibu wa ile kwamba
nini, yani kama ikitokea
Refari akikatisha pambano.
kila mara kadhaa anawaonya kwamba chezeni mchezo, kuna vitu ambavyo pengine havipo sawa sawa, pambano likawa limekatishwa kutokana na mabondia wao kutoonyesha mchezo ambao pengine wa kuvutia, wako kama hivyo slow na vitu vingine. Unauliza wakikatizwa hivyo hakuna bingwa au nini ambacho kinafuata?
Yeah, of course sina reference ya moja kwa moja, lakini kwa mujibu wa kanuni za mchezo, kwenye pambano ambalo lilipangwa kufanyika kwa raundi 6 litahesabiwa kuwa lilikamilika endapo kama at least raundi 4 zikawa zimechezwa zikakamilika raundi 4 kama hizi pub zikiisha hapo.
Kama hizi hapa tunazoziona.
Ila kabla ya hapo, ina maana chochote kitakachotokea hii fight itakuwa ni no contest, yani hakuna mshindi.
Hakuna mshindi yoyote kati yao.
Yes, yani kama ikitokea chochote, iza ilikuwa ni accidental fall, kwa maana fall ya bahati mbaya ikapelekea fight ikavunjika.
Kama ile ya IDP Halali na Mfaume.
Yes, na form ile ilikuwa ni raundi ya kwanza kati ya raundi 10. So kwa sababu raundi 4 zikukamilika, ikaamuliwa hakuna mshindi kwa sababu ilikuwa ni ajali ya bahati mbaya ilitokea, fight ikawa imeishia pale. So nafikiri sina reference ya moja kwa moja, lakini kanuni zinaelekeza hivyo. Yeah.
Haya, sawa, tuone. Lakini hapo ambapo unaona ni bondia wawili ambao wamefungua pazia leo, Benjamin Muchunguzi mwenye bukta nyeupe pamoja na Makaveli Mponji huyu ambaye ana rasta, wakiwa wanaendelea kwenye raundi hii hapa ya nne, na kila mmoja ni kama anajaribu kumsoma mwenzie na uoga kidogo, lakini hauoni pia. Wanasema moja kati ya kitu muhimu kwa bondia ni matumizi mazuri pia ya maarifa au ile akili ulionayo kwamba hapa nifanye kitu gani kwa wakati gani,
Akili.
Yeah.
kitu ambacho kidogo nakikosa pia hapa Leila.
Yeah. Nafikiri kona ya Benjamin ingemshauri Benjamin aforce aingie ndani, lakini pia apige target. Wakati huo huo Makaveli inabidi yani angekuwa anacheza miguu, yani miguu ingekuwa inacheza na in out zile anaingia anatoka, angeweza kuscore vizuri kwa sababu Benjamin anatumia nguvu, mahesabu hana.
Kwa ingekuwa ni vizuri, yani kama hapa anachomaanisha kwamba kama ingekuwa Makaveli na matumizi mazuri ya akili, kwa sababu ukimwangalia kitu ambacho anakifanya Benjamin kama ni bondia ambaye ana aina moja wa mchezo.
Raundi ya nne imeisha. Wanaopigana
Kwa mimi nakuja tu, baada ya hapo naamini power yangu.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na wakati mzuri zaidi wa kutegua huo mtego wa Idan.
sasa sio mwingine bali katika red corner ni Benjamin Mchunguzi na katika blue corner ni Makaveli Mponji.
Yes, na amezungumza hapo Leila, ukiangalia hii round na round iliyopita kumekuwa na clinching nyingi sana kama hizo hapo.
Kumbuka kwamba usiku huu umeandaliwa na sio mwingine bali ni Kenon Sports Agency, lakini kwa wadhamini sio wengine bali ni Brightpoint Technologies, St John College of Health Sciences, Searchco, Kapa G Steel,
Sasa ili kuzikataa hizo ni hizo in and out, kwamba nikiingia papa napiga natoka, ili kuavoid mazingira yote yasizi pelekea ku clinch, kukumbatiana,
Yeah.
Kiwelo.
kwa sababu footwork yako ili ifanye kazi lazima uwe pia uwe sawa sawa.
Haya, na tuone raundi ya tano hiyo mpaka sasa Makaveli pamoja na Benjamin, ikiwa hii ni usiku wa ngumi imenyooka, nani ambaye atachora mstari kumwambia mwenzie sasa mpaka wako umeuona, usiniguse tena kwa mara nyingine.
Yeah.
Bado hujaona kile ambacho pengine na referee kama anajaribu kuzungumza na Makaveli, kuna kitu ambacho alikifanya, ilikuwa left nzuri, pamoja na kwamba tunasema Benjamin ana power, lakini bado huioni kama ana power ya kiwango hicho ya kumtikisa sana Makaveli, kwa sababu ukiangalia kama hapa kuna left hand ambayo ameitumia,
Yeah.
Yeah.
lakini huoni kama imekuwa na nguvu kwa kiwango hicho.
Na ni kwa sababu pia anashindwa kuiplace ile, yani ile placement ya punch yake Imekuwa si sawa sana. Hapo yani ile ngumi inavyokwenda kwenye target haitui sawa sawa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kumuumiza Makaveli. Amekuwa hana timing nzuri, ndio maana amekuwa ngumi zake nyingi anazopiga yani hazitui ile clean kiasi cha kutua kwenye kichwa au kwenye eneo lolote afu likamsumbua mpinzani.
Kwenye target ya. Yeah.
Haya, kwa vile ambavyo Makaveli anaonekana kama angekaa angekula darasa kama lile la Profesa Bongani Malangu na muonekano wake huu, angechukua baadhi ya vitu, pengine angekuwa ana maarifa mazuri zaidi. Kwa sababu ukiangalia ni kama hiyo footwork ipo, anaenda anatoka, anajaribu, lakini bado umuoni kwamba akitengeneza engo za kushambulia. Yani hata katika kutoka kwake unaona kwamba anaelekea upande mmoja kiasi kwamba ni rahisi sana hata kwa Benjamin kujua kwamba huyu anaelekea upande gani, ingawa kwamba unamuona katika eneo lake la uwezo wa kukwepa punch unaiona ipo, uwezo wake wa kutembea upo, lakini kutembea kwa kutumia pengine maarifa hapa anafanya kitu gani ndio kitu ambacho sikioni kwa Makaveli pamoja na kutembea kwake.
Yes, nafikiri bado kuna nafasi ya kuzidi kuimarika.
Yeah.
Bado ni bondia mgeni kwenye mchezo. So nafikiri na umri wake una ruhusu yeye kuendelea kujifunza zaidi na kuzidi kuwa bora kwenye haya ambayo ameyazungumza, ambayo pengine haonekani kuyafanya kwa ubora wa hali ya juu sana
Naam.
Yeah.
kwenye mchezo wake.
Mi nafikiri kingine ambacho nimekiona kwa Makaveli ni anamhofia mpinzani.
Haya.
Hajiamini. Yaani like kama angekuwa anajiamini, alikuwa na uwezo mkubwa wa kutawala hii game, kwa sababu formula ya Benjamin ni moja kama ulivyosema Gilbert. Anakuja, yeye anakuja. Hana ule mfumo kwamba anapiga na kataa anafanyaje, a yeye anakuja. Kwa hiyo Makaveli angekuwa ile hofu, yani kujiamini, angeweka kujiamini zaidi. Hii game alikuwa anaitawala vizuri sana.
Haya, ni kama ipo tu 50 kwa 50 kwa pande zote mbili, kila mmoja akiwa anajaribu kutengeneza pengine tunasema karia yake kwa namna moja ama nyingine.
Mwisho wa raundi ya tano katika pambano ambalo ni pambano la raundi sita, ambapo kwenye red corner ni Benjamin Muchunguzi akiwa anapambana na sio mwingine bali ni Makaveli Mponji, yeye akiwa katika blue corner.
Lakini mwisho wa raundi ya tano ambayo imekamilika, ukiangalia kwa kama kawaida kama alichokizungumza Aidan, kwa kuna shughuli ile ambayo imeendelea ya kuendelea kukumbatiana kwa mabondia wote wawili, na kwa safari hii tazama mambo jinsi yalivyokuwa, na bado umuoni pia Makaveli pamoja na yote, huyu ni bondia ambao unaweza kusema kwamba anaweza akaamua acheze mchezo wa kuscore, kwa sababu kwa kiwango kikubwa ukimwangalia Makaveli hana hiyo power kwenye namna ambavyo anarusha punch.
Wadhamini wetu usiku huu ni pamoja na Rock One Pharmacy, tukiwa nao K1 Partners Group, UFM, Clouds Media Group, Bongo FM, Azam Max, Azam TV, lakini vile vile tukiwa live kupitia Azam TV. Kumbuka kwamba pambano
Sio unaweza kusema ni amateur ni shule, yani ndio darasa la mtu kujifunza ngumi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ili uwe bora kwenye pro lazima upite huku ujifunze mchezo. Ukija kwenye pro hauji kujifunza tena, ni kuja kufanya.
Kwa sababu kule mnafundishwa rules zote za mchezo kwamba mnatakiwa bondia unatakiwa ucheze hivi.
Yeah.
Ndio maana hata amacha kule ukicheza faulo nyingi pambano linakatwa. Pambano linakatwa. Inabidi ufuate sheria.
Kwamba mchezo ni wa sheria huko, lazima ujifunze kuanzia huku.
Yeah.
Yeah.
Naona Makaveli kitu ambacho ameamua kukifanya ni kama anakuja na spidi nayo overhand nzuri sana ambayo alikuwa target ndio imekuwa tatizo, lakini kama ingekuwa imemkuta Benjamin pengine Makaveli saizi angekuwa kwenye kona yake na kufurahia, lakini mambo hayajawa hivyo, na ni kama ameingia na plan tofauti.
Nice. Yeah.
Aidha ukimwangalia kama ile plan ya mara ya kwanza ambayo tumeona kama mara moja hivi kwamba anasindikizia, yani anaingia alafu kama anataka kutoka.
Sasa sijua kama ni kama amechoka au vipi. Maana ukiangalia sasa hivi ni kama yeye ndo anaanzisha mikombatio. Kama hivyo akipiga na anakombatia, yeye ndo anaanzisha mikombatio. Sasa sijajua labda ni dalili za uchovu au vipi.
Hakuna usemi kocha wetu anatuambiaga, anasema choka mwili usichoke akili. Makaveli anachoka akili.
Kachoka mwili na akili.
Yaani kachoka vyote. Kwa hiyo anakuwa anaruhusu akili mcontrol. Yaani kwa hiyo akili ishachoka anaruhusu mcontrol.
Mwili umcontrol, yani sio akili control matendo yake.
Yeah.
Kwa mambo sasa ukichoka mwili sasa na akili yenyewe inapokea, unaweza ukachoka kimoja, si ndivyo?
Sometimes iko mwili unagoma lakini akili fresh inataka.
Kwa sababu lazima utume taarifa kwamba mwili wangu umechoka, kwa lazima nitumie matumizi mazuri ya
Yeah.
Maarifa
akili,
Yes.
mengine ya.
kwamba si ushajua umechoka, kwa hiyo unajua kwamba ndio maana kama mtu mwingine akigundua kama amechoka ataanza kumweka mbali bondia,
Yeah.
Yeah.
hamkaribii, kwa sababu anajua kabisa hapa ni sehemu ya kupumzika, kwa hiyo unakuwa unamkimbia kidogo, lakini labda ana mpango mwingine.
Yes.
Angalia, na amekuwa akitumia left yake, lakini bado haifanyi kazi vizuri. Tamani kuona zile, lakini bado sijaona, labda tutaona kwenye ile main bout, sababu Fadhili Majiha ambaye tutamuona siku huu kwamba yeye anaitwa Mchonga Bodi. Nilisikia bwana hiyo AK yake nyingine, yani yeye
Chonga body ikiwa na maana gani?
Yaani maana yake kwamba yeye Yuko vizuri sana kwenye kupiga bodi.
Mchonga bodi.
Yeah, yuko vizuri sana kwenye kupiga bodi.
Baadaye wakaja wakampachika nyingine kwamba mpaka rangi, yani akishachonga bodi alafu baadaye hapo anaanza kupaka na rangi.
Kwa hiyo
Kwamba bodi imenyoka au haijanyoka.
yeah.
Basi mambo yanakuwa ni mazuri sana, lakini kumbuka kwamba ni Ngumi Imenyooka season 2 ambapo Kemon Sports Agents wao ndio ambao wameandaa pambano hili chini ya mwanadada Sada ambaye anahakikisha kwamba Tanzania wanaburudika, na moja kati ya kitu kikubwa ambacho yeye mwenyewe anasema anajivunia zaidi ni kuwapa fursa mabondia ambao hawaonekani, hawafahamiki, na kutengeneza pengine kutengeneza ile profile au kutengeneza wasifu wao katika mchezo huu, ikiwa pambano lenyewe limekamilika kwa namna yake, sura mpya Aidan Mlimila.
Yeah.
Yes, bila shaka, na hii ni platform, Vitasa ni platform ya kuzidi kuwaonyesha na kuwakuza mabondia ambao wako wengi sana.
Judge namba 1, Judge Saidi Chidi, yeye ametoa point 56 kwa 58. Judge namba 2, Judge Josbo Mlundwa, yeye ametoa point 57 kwa 57. Judge wetu namba 3, Judge Roy Munda, yeye ametoa point 54 kwa 60. Kwa mantiki hiyo, hii ni majority decision. Mshindi wenu ni kutokea Blue Corner, Makaveli the Wolf Mponji.